Wananchi waelewe mambo yaliyoko pale ndani. Katika mipango yetu ya baadaye, tukio hili limetukumbusha na kutupa somo kubwa sana kuhusu umuhimu wa kuimarisha mifumo yetu ya usimamizi wa maafa na kuhakikisha tunakuwa na utayari wa kukabiliana na dharura wakati wowote. La kwanza. La pili, tumepata somo la jinsi biashara inavyoendeshwa pale Kariakoo. Tumeelezwa hapa kwamba jengo lile lilikuwa na uwezo wa kuchukua tani 250 za mzigo, lakini tani zilizokuweko pale ni 800. Kwa hiyo kwa vovote vile lisingeweza kubeba. Na hilo ni jengo moja, nina hakika majengo mengi yaliyopo Kariakoo yako katika mfumo huo. Utanuzi wa majengo, uongezaji wa nafasi unafanywa kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo na si kuanza tena kujenga. Tunarefusha juu, tunachimba chini, lakini kwa msingi ule ule uliokuwepo mwanzo. Kwa hii ni hatari. Lakini jengine ambalo tumepata somo hapa ni usimamizi wa ujenzi wakati wa ujenzi, usimamizi wa serikali wakati wa ujenzi, na kuhakikisha viwango vya ujenzi vinafuatwa. Kwa wale waliloliona jengo, tulikuwa unaona kabisa ni mchanga mwingi kuliko nondo na saruji kwenye lile jengo. Kwa hilo ni somo jengine ambalo tumepata. Lakini somo jengine ambalo mimi nililiona kwa haraka haraka na pengine ndilo kwa wakati ule lilileta mzozo kwa wafanya biashara wa Kariakoo ni mali inayofichwa mle ndani na pengine bila kulipiwa kodi. Sasa jengo lile limetufunulia tu mambo mengi. Sidhani kwamba tani zile 800 mle ndani zililipiwa kodi. Na ndio ulikuwa ugomvi mkubwa wa TRA kupeleka watu kuangalia maghala ndani ya eneo la Kariakoo. Kwa hilo ni somo jingine ambalo tumelipata kutokana na kadhia ile. Kwa ndugu zangu, kwa kawaida ya mwanadamu baada ya kupata somo basi huwa na mpango wa baadaye. Mpango wetu baadaye ni moja, kuhakikisha kwamba uwepo wa vifaa, rasilimali na utaalamu unaohitajika ili kukabiliana na maafa kwa ufanisi zaidi. Tunashukuru sekta binafsi ilijitoa kwa hali na mali, lakini kwa haraka haraka vitu vile vingi vyao vilikuwa serikali tuwe navyo kwenye kitengo chetu cha maafa au idara ya uokozi. Kwa hiyo tumesoma somo letu, tutahakikisha maeneo hayo tunayaimarisha na tunayapatia vifaa vyote vinavyotakiwa. Lakini la pili ni kuimarisha mifumo ya usimamizi wa maafa, ikiwemo mifumo ya tahadhari ya mapema na kuzijengea uwezo timu za kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi za mikoa na wilaya. Lakini jengine, kuhakikisha viwango vya ubora vya ujenzi vinazingatiwa ipasavyo na kwamba taratibu za ukaguzi wa majengo zinaimarishwa, sheria za ujenzi zinafuatwa na rasilimali za kiufundi zinapatikana kwa ajili ya kusimamia sekta hiyo muhimu. Sasa pamoja na mipango hiyo ya baadaye, mwenyekiti wa wafanya biashara Kariakoo alikuwa na mambo ambayo aliyaeleza kama changamoto ambazo nazo nataka niziseme katika mpango wetu hapa kwa eneo la Kariakoo, na hasa tunapokwenda kuifanya Kariakoo kuwa eneo la biashara masaa 24. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara huko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu? Akasema huyu mmachinga.
Wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe machinga. Vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. Lakini swala la pili alilolisema kiongozi wafanya biashara ni barabara kuwa finyu, kwa sababu ndugu zetu hawa wafanya biashara ndogo ndogo wanaziba njia, wamejenga maduka humo njiani na mambo kama hayo. Sasa mmoja alikuwa ananong'oneza waziri mkuu, moja kati ya pendekezo la tume ni hilo, wameliona hilo. Niwaombe sana sana, tutakapokuja kutekeleza yale mapendekezo ya tume mshirikiane nasi. Lakini la pili ni kwamba Dar es Salaam hii tuna mradi wa DMDP ambao kati ya fedha za DMDP tumejipanga kujenga soko jingine kubwa na zuri kama la Kariakoo maeneo ya Jangwani. Kwa hiyo ni maoni yetu kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanangu wa machinga tutawahamisha tuwapeleke kwenye soko lile la Jangwani na wakafanye biashara zao kwa nafasi na kwa vizuri kule. Alinialika Kariakoo, kasema kwamba umekuja Kariakoo mara moja tu, nataka nimkumbushe nilikuja Kariakoo kusalimia wafanyabiashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza, lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee. Mara ya pili ni kweli nilikuja kutoa pole kwa yale yaliyotokea, lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba hayo ndiyo mipango yetu ya baadaye kama serikali, na nataka niwaombe tushirikiane, wafanya biashara na serikali tushirikiane. Tushirikiane kwenye maeneo yote, maeneo ya miundombinu, maeneo ya uendeshaji, lakini pia maeneo ya ulipaji wa kodi. Tushirikiane, sababu kodi hizi ndizo zinazoendesha yale ambayo mnayaona yanatokea ndani ya nchi. Tusipolipa kodi na kuacha wachache walipe kodi na wabebe wengi wasiolipa kodi, hii ni hasara kubwa kwa taifa. Tunazungumzia kukua kwa ukusanyaji wa kodi. Tuko sasa hivi kwenye karibu trilioni 3 zinakusanywa kwa mwezi. Lengo letu TRA tukusanyie trilioni 4 kwa mwezi miaka michache inayokuja, pengine mwakani na miaka inayofuata. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kuongezeka kufanyika kwa biashara. Ina maana msingi wa kulipa kodi umekuwa, uwekezaji, msingi wa kulipa kodi unakuwa, lakini hii haitoshi. Wengi wafanya biashara ndogo ndogo na zakati tunakimbia kulipa kodi. Kwa naomba mshirikiane nasi kwa kiwango unachozalisha, lipa kodi ndogo kwa serikali, wajibika kwa serikali yako ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Lakini mkifanya hivyo, tunailinda nchi yetu na kuwaombaomba. Tunailinda nchi yetu na kupunguza mikopo. Tunakopa kujenga, tunakopa kuitengeza nchi. Mwingine huko asiyejua anasimama, hii serikali ya kazi kukopa tu. Kwani tunakopa kwenda kununua sare za harusi? Tunakopa kujenga reli, tunakopa kujenga barabara, tunakopa kujenga mashule na huduma za afya, tunakopa kufanya mji wa Dar es Salaam na Dodoma ziwe capital za kuheshimika. Tunakopa kukuza hadhi ya nchi yetu. Hakuna anayependa kukopa, tunakopa kwa sababu. Lakini mkitusaidia, kila anayefanya biashara akichangia kidogo kidogo kidogo, kile kiwango cha kukopa kitapungua kwa kiasi kikubwa. Tutaendesha mambo mengi kwa fedha tunayoikusanya ndani. Niwaombe sana ndugu zangu wafanya biashara, wakubwa na wadogo, mlioko hapa na wanaotusikiliza, tukashirikiane kwenye hilo. Waheshimiwa, ninapohitimisha, Nirudie tu tena shukrani zangu kwa wote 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 Watanzania kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa, umoja na mshikamano tunaoonyesha katika vipindi vigumu vinavyotokea ndani ya nchi yetu. Wakati wa uhitaji mkubwa wa nguvu yetu, Watanzania tunaonesha nguvu yetu na tunaonesha ule msemo wetu kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Nawashukuru sana sana ndugu zangu. Lakini la pili, nisisitize tu kama nilivyosema ushirikiano, ili serikali iendelee kufungua milango ya ushirikiano na wadau wengine wa nje, kwa sababu jinsi tunavyojionesha sisi tunaweza, ndio wadau wengine wa nje watakuja kufanya na sisi. Lakini la tatu, nikudokezeni tu kwamba mwelekeo wa dira yetu ijayo ni kuongeza pato la taifa hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 700 ifikapo miaka michache ya mbele inayokuja. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba sekta binafsi, Kariakoo, wafanyabiashara wa maeneo mengine ni muhimu sana kujengewa mazingira ili wafanye biashara zao vyema, lakini pia kama nilivyosema wachangie kwenye kimfuko kile cha serikali. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, basi leo nimesema tuje hapa tupeane faraja kwa yaliyotokea, tufutane jasho kwa maneno tu mazuri, lakini tule na tunywe pamoja. Karibuni sana ndugu zangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Rais Samia, mama yetu.